Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Harmonize, Hamisa Mwana Mobeto na DC Mwijaku. Moja ya video ambayo ameiposti Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo imemshangaza sana baada tu ya Harmonize kuja kufunguka mambo mazito sana kwenye moja ya video hii. Video hii imemfanya Kalima Story na yeye aandike moja ya ujumbe mzito sana kuhusu Harmonize na Hamisa Mwana wa Mobeto. Kalima Story yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo baadaye, baada ya kunukuu alichokiandika, alikuja akaandika moja ujumbe huu hapa: nyie Harmonize kamng'ang'ania Hamisa Mobeto. Oh, nyie Harmonize kamng'ang'ania Hamisa Mobeto ambaye miaka kadhaa alikuwa ni shemeji yake, tufanyeje jamani? Unaambiwa miaka kadhaa aliwahi kuwa shemeji yake, je, tunafanya nini? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Anataka awe msanii bora wa kike Tanzania, ampite mpaka Zuchu, na anaweza kumtreni kuimba, kumtungia nyimbo na makolabo. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Harmonize kwenye moja ya video hii anadai ya kwamba anataka amfanye Hamisa Mobeto kuwa msanii bora wa kike Tanzania, kuwa msanii namba moja Tanzania. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa ambayo Harmonize anazungumza na Mwijaku.
Swala kuimba.
Ni 22 chini ya 7 hiyo, maana lipo.
Yaani mwakani Hamisa asipokuwa best female Tanzania, naacha kuimba.
Eh bwana, tayari mmesikia hiyo exclusive. Exclusive. Ada.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumzia video hii. Unaambiwa Harmonize kufika mwaka kesho, nadhani ni mwaka kesho nafikiria amezungumza hivyo. Anadai ya kwamba kama Hamisa Mobeto hatakuwa msanii namba moja Tanzania, basi anaacha kuimba. Moja ya kitu ambacho kimebaki kinawashangaza mashabiki zake. Je, Hamisa Mobeto kwa uwezo wake huo kweli kweli anaweza akawashinda kina Zuchu, kina Nandy na wengine kibao ambao wamemtangulia kwenye upande wa kuimba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku bwana, lakini huyu hapa kabisa napenda kupatikana vitu vingi sana. Anapenda kumpatia vitu vingi. Hapa yeye akaja akasema kwamba kwenye kumpita Zuchu hapo volume weka zero, kwani yeye yupo anaongea na nani jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba tumwacheni Hamisa wetu, lakini du nipo tayari jamani, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angefanya hivyo kwa Angela si God angembless sana kuliko kusaidia hii. Lakini huyu akaja akasema subutu hawezi. Lakini huyu akaja akasema kwamba angefanya kwa Angela kwanza tungeona usubutu wake. Naambiwa angefanya kwa Angela kwanza tungeona usubutu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo ni bangi zinaongea, ameshindwa kumsaidia Ibra aliyetoka naye kijiji kimoja. Yaani hii nchi ndio maana mgao haukati sababu ya wajinga wengi pale juu. Katika emoji za kufyonza. Unaambiwa angefanya kwa Ibra kwa sababu Ibra ni Makonde, inasemekana wametoka kijiji kimoja. Kwa nini asimfanye huyu awe top? Angalau awafikie kina Rayvanny au amfikie hata Mbosso Khan Mshedede. Unaambiwa aje aweze kweli. Unaambiwa ndo maana mgao wa umeme hauishi kwa sababu wajinga wengi wako pale juu. Lakini shida yake utalii ni wa mahusiano. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kuna kitu Makonde kinamdharaulisha huu shamba wa Harmonize kwenye mapenzi. Kama kuna kitu ambacho Harmonize kinamdhalilisha basi ni ushamba huu wa mapenzi. Mwijaku anastahili tu, tunajua wewe Ni mfata hela. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haiwezekani. Zuchu, huyu akaja akasema Zuchu ni Zuchu na Hamisa ni Hamisa. Kibaya Hamisa kipaji cha kuimba hana. Unaambiwa Zuchu ni Zuchu, Hamisa ni Hamisa. Kibaya kabisa Hamisa kipaji cha kuimba hana. Lakini huyu akaja akasema kwamba Angela kamshinda Ibra ndo msukule hapo, wengine wakagoma kuwa misukule wamekimbia, ndo aweze kumpandisha kimataifa huyo. Ye mwenyewe la mchina linamsumbua mchanga sana huyo. Angela amekushinda. Ibra ndo msukule kabisa hapo. Uje uweze kweli kumpandisha Misa wa Mobeto hapo juu kweli? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.